Usibadilishe maamuzi wakati ambao tayari unakuwa umeshaanza kujenga. Hii ninamaanisha wale ambao wanaanza kujenga baada ya akishafikia hatua fulani wanaanza kubadili maamuzi, wanasema sasa hapa ni paue kwa bati la ndani, hapa ni paue kwa bati la nje. Iko hivi, mazingatio wakati ambapo unaanza kujenga na mazingatio wakati ambapo unamaliza kujenga ni vitu viwili tofauti, lakini kama utavitofautisha na kubadilisha gia angani, inaweza ikaja na matokeo mabaya au ikaja na matokeo mazuri. Sana sana ni matokeo mabaya, kwa sababu wengi huwa wanajenga majengo ya kawaida na wakitaka kuyapaua katika paa la ndani mwishoni, baada ya kuona labda idadi ya bati za kupaua zitakuwa nyingi sana. Sasa nisikilize hapa, ninacho cha kukwambia. Cha kwanza, kabla ya kuzungumza chochote, nikwambie tu kwamba unaweza kupata kuzitazama ramani kupitia WhatsApp yako kila tunapokuwa tunaziweka mtandaoni. Unachotakiwa kufanya ni hivi, tutumie message WhatsApp. Kumbuka neno WhatsApp, tutumie message WhatsApp kwa sababu wengine wanakuwa wakituma message za kawaida kidogo inakuwa ni changamoto, lakini wewe tutumie message WhatsApp, tuandikie neno niunge. Namba ya simu ni hiyo hapo 0758 260 690. Tuma neno niunge kwenye namba hiyo WhatsApp. Baada ya hapo tutakupatia link uweze kuingia WhatsApp. Hakikisha ubonyeze neno follow. Ukishabonyeza neno follow, ina maana baada ya hapo kila tutapokuwa tunaweka ramani kupitia WhatsApp yako unakuwa unatazama vizuri tu. Sasa iko hivi, hili jengo nimekuletea hapa ni la chumba kimoja tu peke yake, ni cha kawaida ambacho ni single, lakini kuna choo cha public, jiko pamoja na sebule kubwa kwelikweli. Na hapa idadi ya tofali zinazoenda au zinazohitajika ni tofali 900 peke yake, ikiwa na jumla ya bati za futi 10, bati 30. Hapa unaweza kuona namna gani ambavyo jengo limepangilika, likiwa na upana wa mita 9 na urefu wa mita 6.3. Na ukiangalia hapa nimeweza kukutajia idadi ya tofali pamoja na bati, lakini mbao za kechi pia ni mbao 70 kama unavyoweza kutazama mpangilio wa hili jengo. Nikirudi kwenye mada ambayo niliweza kukuambia hapo awali, wengi wamekuwa wakijenga majengo wakifikia usawa wa renta au wakifikisha mwisho kabisa wa boma, wanabadilisha maamuzi kwenye kupaua. Hii huwa inaleta matatizo sana, kwa sababu kama jengo la kawaida au jengo ambalo umelidesign umelijenga katika mpangilio wa kulipaua kawaida katika bati la kuonekana kama inavyoonekana hapa, ukipaua kwenye mpangilio wa hidden roof au contemporary au bati lolote lile la ndani, lazima jengo livuje. Vinginevyo unatakiwa utumie southern roof au mpangilio wa bati wa South Africa, tunaweza kuita hivyo, au slope, wengine wamekuwa wakisema au wakiita hivyo slope. Sawa, we laza tu bati juu. Ukilaza bati juu, at least jengo lako litakuwa salama. Lakini kama utataka bati liwe la ndani, jengo lako lazima litavuja tu, kwa sababu jengo lolote lile pale ambalo lina kona kona nje haliwezi kupauliwa katika namna ya hidden roof. Jengo lolote lile pale lenye kona kona nje haliwezi kupauliwa kwa namna ya hidden roof. Utalazimisha, lakini miaka miwili mitatu lazima jengo lako likuvujie, sawa. Lakini hichi nimekuwa nawaambia watu wengi sana, unapopaua jengo katika namna ya hidden roof, hakikisha una uwezo wa kufanya marekebisho na maboresho kila mwaka baada ya mvua kunyesha. Inamaanisha ya kwamba kila mwaka baada ya mvua kunyesha, basi wewe unafanya marekebisho katika hilo jengo. Kama hilo hauliwezi, basi ujue majengo hayo sio rafiki au sio salama kwako. Ni bora utumie gharama kubwa, ujikamue kweli kweli, ujenge nyumba yenye bati la kuonekana kama hii hapa, kuliko ujenge bati la ndani na baadaye iwe kesi, baadaye iwe changamoto, lije likuvujie ndani kwako, sawa? Yes. Lakini pia nikukumbushe ya kwamba tunapatikana mitandao yote ya kijamii, hakikisha umetufollow, lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.